Tutaboresha mifumo yetu ya kidigitali. Kwa hiyo sasa hivi mfumo wetu wa kidigitali wa mobile uko up and running. Nafikiri sasa hivi walimu wengi ambao wanatumia huo mfumo watakuwa ni mashahidi. Ya pili ni kuweka mawakala. Sasa hivi tumeshaweka mawakala, tumelaunch toka mwezi wa 3 mwaka huu mpaka sasa hivi tuna mawakala 90 nchi nzima. Na ni kweli Mwanza kuna biashara nzuri, kwa sababu katika sehemu zote za mawakala wanaofanya vizuri, Mwanza ndio sehemu ambayo tunapokea miamala mingi sana. Lakini vile vile katika kuhakikisha kusema kwamba walimu walivyokuwa wametawanyika nchi nzima, tukasema kwamba twende haraka kwenye mfumo wa visa. Sasa ile platform tulikuwa tunatumia mwanzoni ya mfumo wa Umoja Switch, na wenyewe umeshaingia kwenye mfumo wa visa, na sisi benki yetu tumeshamaliza, tumeshapata vibali vyote vya visa. Tunategemea kuanzia mwezi wa 9 tayari tutakuwa tunatoa kadi za visa.
Kuwahamasisha walimu wafanye mambo matatu makuu kwenye benki yao. Moja, waifahamu na kuitambua benki yao. Pili, waithamini benki yao. Tatu, waishike mkono na kuiendeleza benki yao kwa maana ya kuikuza kwa kuwekeza fedha zao ili benki iweze kutunisha mtaji utakaotumika kuwahudumia walimu hao na wengine wote watakaohusika. Na kwa sasa tunaangalia pia hata walimu wastaafu, kwa sababu mwalimu mstaafu ndiye aliyeanza na benki wakati inaanza kufanya kazi Julai 2016. Sasa tendo la yeye kustaafu, benki haiwezi kumacha tu, ni lazima iende kwake. Na mojawapo ya mambo ambayo tunafanya kwa wastaafu, tunataka wastaafu wapitishe mafao yao kwenye benki yao, lakini pia wapitishe zile pensheni zao za mwezi kwenye benki yao, kwa sababu benki hii imeandaa mambo maalum kwao.
Okay, katika nafasi yako ya ubalozi mwalimu, tunataka kufahamu benki inatambulika kwa jina la Mwalimu Commercial Bank, benki ya Mwalimu, lakini naamini kwamba kama kutakuwa na nafasi, jamii pia inaweza ikawa ni miongoni mwa wanufaika wa benki hiyo, kwa maana ya watu ambao sio walimu. Tunataka kufahamu mmejipangaje kuhakikisha kwamba benki hii haimnufaishi tu mwalimu, bali hata wale ambao sio walimu wanaweza kujumuika na kujiunga na kunufaika na benki yenu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza, benki hii ukienda inaitwa MCB PLC. Ile P ni public, kwa maana watu wote wana fursa ya kujiunga na benki hii. Hivyo mkakati tulionao, tunaendelea kuwahamasisha, hatuwahamasishi walimu peke yao, tunahamasisha na wanajamii wote washiriki kwenye benki hii. Ni benki ambayo kimsingi inathamini uzalendo na ni benki ya wazalendo wenyewe, lakini tunataka kwa kupitia wananchi wenyewe ambao sio walimu, hata wao wanaweza kuwahimiza ndugu zao walio walimu na kuweza kujiunga na benki, lakini pia hata wananchi ambao sio walimu wakajiunga na benki yao wakapata faida sawa sawa na zile ambazo wanazipata walimu kutoka kwenye benki yao.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bakari Mtembo, natokea Dodoma. Kimsingi benki yetu, benki ya Mwalimu, sisi walimu ni miongoni mwa wanufaika wakubwa sana wa hii benki endapo itaanza kufanya vizuri. Kwa namna moja au nyingine itakuja kwetu kwa sababu sisi ndio wenye hisa na wamiliki wa hii benki. Kwa kimsingi, kwa pamoja sote tuungane tuisupport benki yetu ya Mwalimu ili iweze kufanya vizuri na tulipwe kulingana na hisa zetu kwa namna itakavyotoa magawio mbalimbali. Kimsingi kwa walimu ambao bado hawataki kuitumia hii benki, mimi ni wasihi tu kwamba waitumie benki kwa sababu ukiangalia maana ya hisa ndio unaweza kuja kukuta maana ya faida ambayo wataipata pale benki itakapopata faida. Sasa kama una mtoto wako mwenyewe alafu unaenda kumnenepesha mtoto wa jirani, usitegemee faida ukazipata wewe, badala yake atazipata mtoto wa jirani. Kwa kuwa benki ni ya kwetu sisi, ni lazima tujitoe kwa pamoja, tuone tunailea, tunaikuza ili zile faida zije kwetu sisi wenyewe walimu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sabina Lipukila, ni mwalimu kutoka wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma, ni mwanahisa wa benki ya Mwalimu Commercial Bank. Niko hapa kwenye ushiriki wa mkutano mkuu wa wanahisa. Benki yetu walimu tulianzisha kwa lengo kubwa na zuri kwa ajili ya kutusaidia walimu, na imeanza kwa utaratibu wake wa kibenki na mpaka sasa tunaendelea hatua kwa hatua. Kama ujuavyo, mtoto anapozaliwa ana hatua zake za kukua. Kwa hiyo hata vile benki yetu inapiga hatua mwaka hadi mwaka. Lakini pia sasa hivi tunapata huduma mpaka kule wilayani.
Mfano mimi mwenyewe mshahara wangu unapitia katika benki ya Mwalimu. Kwa hiyo benki yetu pia inatoa mikopo mbalimbali kwa walimu yenye riba nafuu. Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo wametuangalia walimu kwa ukaribu. Mfano kuna ile tukutane Januari ambao mtu unaweza ukaweka hela kidogo kidogo na baadaye inapofika mwezi Januari, kipindi kile mambo yanakuwa mengi, watoto shule, kwa upande wetu inatusaidia. Lakini pia benki hii tuna imani itakuwa na mambo makubwa sana huko mbele, kwa sababu kwanza sisi wenyewe walimu tuna hisa ndani ya benki yetu, tofauti na tunavyokuwa kwenye benki nyingine tunapozitumia. Huko kwingine sisi sio wanahisa, lakini ndani ya benki ya walimu sisi ni wanahisa. Kwa hiyo hii benki ina manufaa makubwa kwa walimu, na kwa kuwa inaendelea kukua siku hadi siku, tunaamini baada ya miaka miwili huko mbele basi benki ya walimu itaongelewa kivingine zaidi. Pungufu kubwa nililoliona ambalo limetupa shida katika kuitumia benki yetu ni kukosa matawi mikoani. Matawi yako ni machache, lakini pia kwa kipindi cha miaka mitatu hata ile matumizi ya umoja, ile umoja switch lilikuwepo bado, lakini toka mwaka jana tumeanza kuitumia. Ninaamini baada ya miaka miwili kwa jinsi benki yetu inavyopambana kuhakikisha kwamba inaenenda vile ambavyo inavyotakikana kama ambavyo walimu tulitarajia, wanatutengenezea kadi za Visa. Sasa tukishapata Visa kadi, na mimi baada ya miezi miwili ijayo tutakuwa tumepata. Tukipata Visa kadi, nafikiri mambo mengine yote yatakuwa yanaenda vizuri na benki yetu itakuwa vizuri na itakuwa na ustawi mkubwa na tutapata faida kubwa na tutaanza kupata gawio.